Naam, karibu sana mtazamaji katika TaarifaKuu. Huu ni mjadala ambao tunataka kuongelea kuhusu mgomo wa madaktari. Tarehe 21 KMPDU waliweza kutangaza ama kuanza rasmi mgomo wao wa madaktari, na walikuwa na matakwa zaidi takriban 11 ambayo walitaka serikali kuweza kukaa chini na kujadiliana kutafuta suluhu mwafaka. Si mara ya kwanza kwa madaktari kugoma hapa nchini. Naitwa Fiona Kenga na kama nilivyosema, hii ni TaarifaKuu ambapo tuko na mjadala kuhusu mgomo wa madaktari. Mgeni wangu kwenye studio hii leo ni Gibson Gibore, ni George Gibore samahani, ambaye ni katibu mkuu wa KUCO. KUCO ambacho ni chama cha wa clinical officers, tutaisema kwa lugha ya Kimombo. Karibu kwenye show.
Asante sana Phoebe Fiona ya kunikaribisha katika mjadala huu.
Fiona. Naam.
Kwa majina ni George Gibore, ndiye katibu mkuu wa maafisa tabibu nchini.
Naam. Kabisa.
So clinical officer ni maafisa tabibu nchini.
Maafisa tabibu nchini.
Ndio.
Naam, karibu. Na leo tutataka kuongelea kuhusu mgomo wa madaktari. Si mara ya kwanza ambapo mgomo huu umeweza kufanyika. Ni nini haswa ambacho ni tofauti katika mgomo huu? Hautafika mahali ambapo serikali itasema kujeni tukae chini tuongee na mtawasikiza na murudi tena, alafu tena mgomo mwingine. Maoni yako?
Hilo ni jambo nyeti, ni swala nyeti tangia tulipoanza ugatuzi. Ni jambo la kushangaza kwamba katika sekta yetu ya afya kumekuwepo na migomo maradufu zaidi ya migomo 103. Huu unaoendelea ni mgomo wa 103 tangia ugatuzi.
103.
That is to mean tangia mwaka wa 2013.
Naam.
Na hiyo inatisha sana. Na utapata kwamba masuala ama yale matakwa ya wahudumu wa afya yaliyokuwepo wakati huo ndiyo yameendelea kukuwepo, kumaanisha kwamba serikali haijaweka mikakati ya kuweza kutekeleza ama kuweza kutoa majibu ya masuala hayo ama suluhu. Imeendelea kulimbikiza. Na nataka kusema kwamba wakati huu wa sasa, wakati wa COVID-19, nilimsikia jana hata waziri wa afya akitaja kwamba sisi kama wahudumu wa afya nchini Kenya, ulimwenguni kote, ni sisi peke yetu tumeenda kwenye mgomo.
Naam, hayo ni matamshi aliyasema.
Ninataka kumwambia kwamba alisema kwamba aligoogle the whole day, lakini hakupata.
Hakupata.
Labda simu yake ama Google yake haifanyi. Tungependa kumwambia kwamba tumekuwa na migomo maradufu tangia mwezi wa kwanza. Tulikuwepo na mgomo nafikiri katika nchi za ughaibuni, na pale tumekuwa na mgomo hata nchi zile ambazo zimeendelea, Ufaransa, nchi za Ujerumani, Ubelgiji na hata USA. Kwa hivyo migomo imekuwepo, na hata hapa nchini Afrika tumekuwa na mgomo Afrika Kusini na pia Zimbabwe.
Naam.
Kwa hivyo migomo ya hapa Kenya kwanza ulikuwa uwepo mwezi wa tatu, wakasema tuende kwenye meza tuongee, tukawapa muda. Mwezi wa tano wakasema tuwape muda, na tukawapa muda.
Mkaongea.
Na kwa muda huo wote tangia tulipopata kipimo cha kwanza kilipotokea kwamba tumepata mgonjwa wa kwanza wa COVID-19, jambo la ajabu ni kwamba tumeandika memorandum zaidi ya 13 na zote hazijajibiwa na serikali.
Hazijajibiwa.
Na serikali, tumekuwa na serikali ambayo ni mwingi wa maneno, kama vile ambavyo waziri wetu wa afya anavyoongea mambo mengi, lakini hakuna majibu.
Anavyoongea. Hakuna majibu.
Kwa mfano, tulipoanza waliahidi kwamba wahudumu wa afya watakuwa wanapimwa kila mara ili kusudi tuweze kujua ni nani ameambukizwa, asikuwe hatari kwa wale wanafanya nao kazi, na pia asikuwe kwa hatari kwa wahudumu, kwa wagonjwa wale ambao anawahudumia na pia familia yake.
Naam. Wagonjwa. Naam.
Hilo ni kitendawili, halikutimia. Waliahidi kwamba wataweza kupandisha vipimo, kiwango vya vipimo vile ambavyo tunafanya. Wakasema wana uwezo wa kupima zaidi 30,000 kwa siku. Hatujaipita 10,000. Sasa kati ya sisi na serikali ndio tunauliza ni nani anayesema ukweli. Na tumeuliza tuonyeshe schedule.
Lakini Gibore,
Ngoja nikupe mfano.
Naam.
Schedule ile nasema ni kwamba leo hii ukienda hospitali yenye iko practicable na haya maneno ambayo tunasema na haijaathirika na huu mgomo, na pia wakati ambapo kumekuwa na utata wowote, Kiongozi wa hospitali ya Moi Teaching and Referral alichukua kipaumbele akaweza kuweka mikakati yote. Leo hii ukifika atakwambia kwamba katika idara hili ya watoto, hili ya wazee na hii niko na vifaa kiwango hichi na zinaweza fanya kazi mpaka mwezi wa 3. Na hiyo ndio tunaitisha serikali.
Naam.
Hazipo. Na vile vifaa vyote vimeweza kupewa level ya KEMSA. Zimepimwa zote.
Naam.
Umeona hata jana KEMSA imetoa ile ya kupima kiwango cha kama imefikia quality. Iliweza kutoa tetezi na ni baada ya kwamba wahudumu wa afya wali complain na imeonekana kwamba ukweli kama barakoa zingine zilikuwa zifiki kiwango.
Naam.
Kwa hivyo ni kwamba complaint zetu ama malalamishi yetu yameweza kuthibitishwa kila mara. Hiyo PPEs tunazoziitisha ni muhimu kwa sababu zinatusaidia kujikinga na COVID-19 na zitatusaidia pia kuwakinga iwapo niko nayo na niko na barakoa ambayo inafikia kiwango, basi wagonjwa nao wahudumia na sina dalili zozote, nitakuwa na wakinga pia.
Lakini amesikika akisema kwamba waziri wa afya amesikika akisema kwamba no counties have come to me or have reported to the Ministry of Health that they have no PPEs or they have no PPEs just to make sure that zinajikinga. Najaribu kunukuu kile ambacho alikuwa amesema hapo awali. Sasa sijui kama mlivyosema na kama tulivyoanza mjadala, ni nani anasema ukweli?
Ndio nasema siku ile serikali watakuwa na majibu sahihi, watayaweka wazi, hawatayafunika. Na nataka nikueleze kwamba wanajua vizuri wanayofanya ni siasa. Siku ile watajua zipo. Nataka nikueleze kwamba kama Isiolo County walipokuwa wakilaunch ile kitu walikuwa wanaita ni sehemu ya kutibu wagonjwa mahususi mahututi.
Mahututi,
Walienda wakalaunch. Kumbe vitu vile na vifaa walivyokuwa wamevilete pale na mashine zote zilikuwa wameazima. Baadaye ziliondolewa. Mgonjwa wa kwanza ambaye ni mhudumu wa afya ambaye pia ni muuguzi alipougua na kihitaji kwamba aweze kupata oxygen, kilikosekana kitanda. Walimweka kwa ndege kuja Nairobi, lakini bahati mbaya alikufa.
Aliaga dunia.
Kwa hivyo ni kwamba sisi tunawaona wanasiasa wakitangaza leo na wanatangaza wakiwa na confidence ya kudanganya Wakenya, lakini ukweli ni kwamba havipo. Sisi tunataka tunajua kwamba wanahabari mko na wale ambaye mnaweza thibitisha, mko na namna ya kuweza kuthibitisha, mkizunguka mnaweza ona hata hapa nini wameweza. Unajua mara ya kwanza tulipopata visa hivi tuliweza tukaweka masharti na tukaweka zile tunaita rational use ama tukatengeneza policy on a rational use of PPEs. Yani ni vifaa gani utavitumia wakati ambapo unamuona mgonjwa na ni kifaa gani kitatumika mahali wapi na wapi. So sisi tukiona kwamba tuliandika tukasema kama kuna mhudumu wa afya anayemuona mgonjwa anamfanyia examination, basi atatumia barakoa ili inaitwa N95.
KN95.
N95 hazipo. Na hazipo kabisa. Ndio maana utaona kwamba katika mawimbi ya pili wahudumu wa afya wamechapwa na ugonjwa wa COVID-19 Kwa sababu walipewa vifaa ambavyo havijafikia kiwango.
Kabisa.
Na wakawa vifaa vile vile wamepewa havitoshi. Na ndio maana tukaleta lalamishi zetu tukasema kwamba tunahitaji vifaa vinavyofikia kiwango na vile ambavyo vinatosha. Kwa mfano hata kama basi N95 haitakuwepo, niweze kupewa ile inaitwa surgical mask.
Surgical mask.
Hiyo barakoa iko na kiwango ya muda ambayo natakiwa kuitumia iwapo naona wagonjwa. Natakiwa kuitumia less than between 3 hours na 5 hours. Na hiyo ni toe. Lakini unapata kwamba serikali wamekupatia moja utumie kwa masaa 24. Huo ndio tunaita ni utepetefu. Na huo ndio serikali inasangaza kwamba eti vifaa vipo. Vifaa wanavyovitangaza wanahitaji wavionyeshe. Na nataka niseme kwamba tuna viongozi serikalini hasa hasa wale ambao walikuwa wanasiasa wanapenda kamera. Siku ile watafanya vitu za ukweli watawaita na watawaonyesha.
Watatuita watu tuonyeshe.
Kwa hivyo ukiona wanatangaza kabla hawajaonyesha ujue ni uongo. Na nimesema kwamba iwapo hiyo ipo wanatengeneza kitu inaitwa schedule. Schedule ni kuonyesha kwamba tunagawa aje hii vitu zote tuko nazo na zitaenda wapi na wapi, na watazitangaza kwa media. Kwa sababu hawajafanya hivyo, ndio maana wanazidi kutangaza kila siku katika taarifa zao.
Taarifa za habari.
Na nataka nirudie, sisi hatusemi kwamba sisi si binadamu na hatuwezi ugua COVID-19, tunaweza. Na tukiugua tunasema kwamba serikali itupatie bima ya afya tosheleshi.
ambayo inaweza pia kutulipia tukiwa tukipata matibabu.
Naam.
Hiyo haipo. Jana amesema ipo. Na akasema kwamba wale wote wahudumu wa afya walio katika serikali kuu wako nayo.
Amesema kabisa. Wako nayo.
Pia na wale ambaye wako katika serikali za ugatuzi pia wako nayo. Na akasema kwamba 28 magatuzi 28 wameweza kuchukua na NHF. Na akasema pia wengine 17, nafikiri 17 alivyosema, wako katika NHF, I mean insurance zingine.
Naam, 17.
Lakini nataka nikuulize, kwambia kwamba tumekuwa kotini, Kisii walienda kotini, Kakamega wakaenda kotini na Kisii siku moja na Kisumu pale koti zetu za Kisumu.
Kam.
Na Jaji Radido ambaye alikuwa jaji ambaye amekaa siku hiyo akawauliza, nataka mthibitishe kwamba mmefanya yale matakwa ya wahudumu wa afya.
Ya wahudumu
Nionyeshe kwamba mmefanya, mmewapatia vifaa vya kutosha. Schedule zenye tunauliza hawakuwa nazo.
Hawakuwa nazo.
Akawauliza, wakasema tumewapatia bima. Akawauliza nionyeshe, wakaonyesha only ile tunaita circular peke yake.
Naam.
Akawaambia mnaelewa chenye nachouliza ni kwamba nataka contract yenu na yule ambaye mnafikiria kama ni NHF mumesign.
Naam.
Hiyo contract itakuwa inasema kwamba mhudumu fulani wa afya anapokuwa ameugua ataweza kulipiwa service 1 2 3 including hiyo sasa ya COVID-19.
Mnafikiana. Naam.
Hiyo ikakosekana wote. Na leo hii nataka ni kuhakikisha kwamba ingawa ingekuwepo kwamba serikali wako na hizo mikataba, wangeziweka hadharani na wangezipublicize. Lakini haipo.
Nataka kuuliza swali. Iwapo kungekuwa hakuna hii COVID-19, labda hamungekuwa na mgomo ama ingekuwaje? Kwa sababu naona matakwa yenu mengi yanalenga mambo na hii COVID-19, na ni vizuri kujikinga kama madaktari.
Sijui.
Naam, kwa sababu mko na familia na zinawahitaji. Lakini nataka kuuliza, COVID-19 ingekuwa haipo, mungekuwa na huu mgomo kama madaktari ama kama wahudumu wa afya?
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba tumegoma mara moja wakati wa COVID-19 na huu ni huu mwaka tu.
Na ni mwaka, he.
Na tumesema kwamba tangia ugatuzi ni miaka ngapi sasa?
Ni miaka mingi sana.
Na hiyo tumekuwa na migomo 103. Na hiyo tuseme ukipiga mahesabu ni kutoka ugatuzi tumekuwa nao tangia mwaka 2013.
13, ukweli.
Na leo tuko 120.
20.
Hiyo ni miaka ngapi? Tuseme karibu 8. Ukigawa karibu kila mwaka kumekuwa na migomo ngapi?
Na migomo. Lakini swali langu
Ni kumaanisha kwamba kuna vitu zile ziwepo, kwa mfano kama hilo. Na alafu pia tunasema kwamba unajua tukifanya kazi katika mazingira ya hospitali, kando na COVID-19, kuna kitu tunaita nosocomial infection. Kwamba wakati unafanya kwa hospitali kuna uwezekano utapata ugonjwa wowote.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo ndio maana tumesema kwamba hata wakati huu sasa, wakati COVID imekuja, imeworsen situation. Tunataka kwamba wahudumu wa afya walipwe marupurupu ya hatari ambayo ni health risk allowance.
Yes.
Kwa sababu hawa wanapokuwa ukifanya hivyo, si kwamba itamzuia kupata COVID, lakini itampatia motisha na pia itaweza kumpromote na kuweza kumsaidia hata wakati ule ambapo hayuko katika kazi. Wakati umempatia barakoa moja kutumia, anaweza nunua barakoa akiwa pale nje.
Naam.
Na hiyo hela ya ambayo tunaita sasa ni marupurupu ya hatari. Lakini serikali bado wanawatelekeza. Tunasema yes, kuna wale wanalipwa. Kwa mfano kama maafisa tabibu wale nao waongoza wanalipwa 3,000. Lakini kuna kitengo fulani ambao ni maafisa madaktari bingwa ambao wanalipwa zaidi ya 20,000. Na sisi tunasema kwamba waainishe, wa harmonize hizo salary, because unapokuwa kama we ni job group P, mwingine akiwa job group H, ni kumaanisha kwamba malipo zenu zitalingana na hapo ile tunaita basic salary.
Naam.
Utalipwa kulingana na job group yako.
Kulingana na
Lakini ukikuja wakati huo chini unapeana marupurupu, marupurupu yanajaribu kuwa na kitu tunaita justification. Ukiwa na justification haichagui eti wewe uko job group gani. Na ndio maana tunasema hata mortuary attendants walipwe. Hata wale ambao wanaofagia wako hatarini, wamekufa, lakini serikali haiwataji mahali popote.
Walipwe.
Na sisi tunasema kwamba mazingira yale yote, kwa wale wote wanaofanya mazingira katika hospitali waweze kulipwa hiyo marupurupu ya COVID, ya health risk allowance. Na hatusemi COVID 19 allowance ili iliyopeanwa na president vile ambavyo alivyotangaza Kagwe. Ukiona katika zile ilani zetu tumekuwa specific.
Ni health risk allowance, kwa sababu tuko na wale ambao hawalipo. Na pia usijue kwamba tumedai yale ambayo tumedai na ile ambayo maybe necessitate hii mgomo. Ukiwa na wahudumu wa afya umewaajiri zaidi ya miezi 6 na hujawalipa, unataraji wale nini? Wanakula matawi, wanakula mchanga, na wao bado watalala wapi? Na ukumbuke kwamba kuna wale walikuwa wametoka labda Migori akaajiriwa Garissa, mwingine akatoka Garissa akaajiriwa Nairobi, mwingine akatoka Nairobi akaajiriwa Mombasa.
Naam.
Hao watu wanakula nini? Wanalala wapi? Wanavaa nini? Na serikali is not even remorseful. Yaani wangekuwa wanaghadhabika kabisa na wanasema kufika kesho tunawalipa hawa, na wangeweka hatarani kama wangekuwa wamewalipa. Watatangaza waseme kwamba tumewashawalipa hawa, ilikuwa tatizo vipi? Unless serikali iseme kwamba ukweli sisi tuko bankrupt, hatuna hela zozote.
Hamna hela.
Lakini pesa kama hazipo, tunatoa wapi zaidi ya milioni 94 kwa ajili tu ya kuprove signatures za BBI? Ni kwamba priority zetu ziko sehemu tofauti. Na hata pia nataka niwatahadharishe. Nimesikia kitangaza kwamba wanataka kuajiri. Tuko na historia katika sekta yetu ya afya.
Wanataka kuajiri wahudumu afya wa afya.
Mwaka wa 2007 na 2012 kumekuwepo na migomo.
Kabisa.
Na hii migomo kuna watu walikuwa wanaajiriwa wakati huo, ile ikiwa kama vitisho. Mwaka ule wa 2007 waliajiriwa miezi 7 na hawakulipwa hata ndururu. Baadaye baada ya mgomo umeisha, wamekubaliana na wale ambaye ni wahudumu wengine wa afya, wale walitemwa, na hata ulikuwa unatoka huko ni kama hujulikani. Unaona? Ninawatahadharisha kwa sababu ninajua kwamba serikali haina bajeti yoyote ya kuwalipa na wala kuajiri, na itawadanganya.
Ya kuwalipa. Ehe.
Lakini pia tunasema hilo lilikuwa moja la hitaji letu. Kwa mfano ukiona ile ilani yetu tuliyoitoa, tulisema ile namba 7 ilikuwa kwamba tunasema kwamba waajiri maafisa tabibu zaidi ya 3,000 ili kusudi tusaidiane na ile pressure tuko nayo katika hospitali zetu.
Naam.
Na pia kuna wale ambao wameweza kuaga natural attrition, na kuna wale ambaye pia wako makamo ya miaka zaidi ya 58, 55, 58 kwenda juu. Na alafu pia kuna wale wako na comorbidities, wako na ugonjwa mwingine wa kuishi nao ambao ni vulnerable group, na pia pregnancy.
Vulnerable. Naam.
Tumesema kwamba serikali iweze kuwa release wakae wasikuwe kwa active duty. So ukifanya hivyo kumaanisha kwamba ukiemploy hao 3,000 utapata nafasi ya kuwa release hao kwa sababu wako vulnerable. Tusiendelee
Kufanyisha kazi.
wasiendelee kukufa na kwa sababu eti wafanya kazi leo.
Wafanye kazi, naam.
Hawa watu kwa sababu tunajua majibu ya COVID-19 yatatokea ama dawa litatokea. Likitokea hawa watu wataishi na watafanya kazi. Lakini tukiwashinikiza kuendelea kufanya kazi katika mazingira haya ambayo tunajua ni hatari kwao, ni kwamba tunawatoa kafara kwa ajili ya nchi.
Naam. Naam.
Lakini tukiwatoa kafara, familia zao zitaishije?
Naam.
Unaona yale ambayo yanayotusukuma sasa.
Kabisa.
Na mengine ni kwamba tunasema kwamba hiyo group life insurance lazima ikuwepo. Kwa mfano nataka nimtaje mmoja wetu ambaye alikufa tarehe 2 mwezi wa 12 na tukamzika pale Nandi. Alikuwa mwajiriwa wa Nandi County. Alipokuwa ugua alikosa kitanda katika sekta ya afya ya umma, katika sehemu za umma, na akaenda binafsi, hospitali za kibinafsi. Na wengi karibu wale ambao tumewahesabu 89% wote walikosa vitanda katika hospitali zetu za umma.
Ehe.
Ninaposema hivyo ninamaanisha kwamba unamkumbuka rais alipokuwa akitoa hotuba yake ile ambayo ilikuwa ya Madaraka Day.
Naam.
Alisema kwamba vitanda wameongeza. Lakini hivi vitanda ukijua kwamba wahudumu wa afya ambao wamekufa karibu sasa 73.
Wameongeza. 73.
73 asilimia 90, asilimia 89 walikosa vitanda katika hospitali zetu za umma, na wengi wao walikuwa wanafanya kazi katika hizo hospitali za umma. Ni kumaanisha kwamba Wakenya wengi hawatapata. Na sisi tukasema kwamba iwapo basi itakuwa hivyo na aenda patikane kwamba ameenda kwa hospitali ya kibinafsi, sisi hatutakiwi kwenda kwenye mifuko yetu kwa ajili ya kuchanga, kufanya harambee na kwenda kumtoa ama kwenda kuzika mwili wake. Serikali inatakiwa kusimamia. Ndio maana tukasema kwamba tupewe ile enhanced group life insurance ambayo pia inaweza lipa fidia familia ili kusudi kama yeye aliacha, alikuwa anaitwa Victor Kimngetich, aliacha familia changa sana, mtoto wake mkubwa miaka 3 na mdogo akiwa na miezi 6.
Naam. Aliacha familia. Pole sana kwa familia.
Na hawa ukiwaacha na bibi hakuwa na mjane, hakuwa na kazi, ni kama wamezikwa pamoja na mwenye ambaye amekufa.
Kazi. Ni ukweli.
Na ndio maana tunasinikisha serikali, mahitaji haya tulionayo si zaidi. Na ujue kwamba kama sasa Nyangarama alipokufa, Kabla hata hajafa, NHF ilikuwa imemlipia zaidi ya milioni 9 kwa hospitali za kibinafsi. Lakini sisi tukidai tunaonyeshwa kama sisi si Wakenya halisi. Na ndio maana tunauoga na tunasema kwamba yale ambayo matakwa tulio nayo ni ya muhimu na serikali lazima itusikize. Isipotusikiza, nafikiri kwamba sisi tunaogopa kwamba mgomo huu utaendelea mpaka siku ile ambayo watakapotusikiliza.
Na mtazamaji, unaweza kuchangia kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na katika mitandao yetu ya Facebook na Twitter unatupata at Look Up TV. Daktari, kuna swali ambalo nataka kuuliza. Labda tuseme ugatuzi ndio chanzo cha shida zenu, kwa sababu mmesema mmekuwa na migomo mingi zaidi kufikia mwaka huu wa mwaka 2020. Sasa ugatuzi ndio shida ama ndio nini?
Nafikiri ugatuzi utakuwa pia umechangia kwa sababu ukirudi bado nyuma kabla ya ugatuzi kumekuwepo na migomo. Nimetaja mgomo mkubwa pia ule wa 2007, kulikuwepo hakuna ugatuzi, lakini kulikuwepo kwamba kuna mazingira ambaye ni duni na watu wakaona kwamba lazima tusukume serikali iweze kuleta mabadiliko katika sehemu zetu ama huduma zetu za afya ya umma. Lakini hilo haimaanishi kwamba ugatuzi umekuja na mabaya. Kuna mazuri ambayo ugatuzi umefanya kwa sababu imeweza kuongeza idadi ya wahudumu wa afya na pia licha ya kwamba imeongeza, haijaongeza kiwango kile ambayo tulikuwa tuna expect. Imeongeza pia mijengo katika sehemu za umma, lakini mijengo hizi mara mingi hazifikii kiwango. Unajua kwamba wanafanya kisiasa, na ndio maana tunasema kwamba we need a central body.
Ni mijengo duni.
So ile ambayo ipo ni kwamba walipokuja wengine katika kaunti hawaoni umuhimu hata wa kupandisha vyeo wahudumu wa afya, wanaona kama ni kuwapatia favor. Lakini ukiangalia katika zile policies ambazo tumezitengeneza haswa haswa ile ya Public Service Commission HR manual, Human Resource Manual, inapeana guidance on how you and when you are supposed to promote an officer ambaye ameajiriwa leo, utampromote lini na ataendelea kupanda madaraja kivipi.
Yes. Okay.
So hilo halijatimizwa na tunaona kwamba limechangia sana, hilo limechangia sana migomo mingi katika ugatuzi.
Sana.
Kwa mfano kuna kaunti ambazo hazijawahi promote hata siku moja. Kwa hivyo hii ni hatari na unapata kwamba kama mliemployiwa in 2013, kaunti fulani wameisha promote huyu ameenda madaraja matatu, hautaimfikia. Hii ina affect kitu tunaita social benefit.
Shikilia wazo hilo. Aha.
Ukienda retire kwamba hutafikia, utakuwa unalipwa ni kama uliajiriwa jana na umefanya kazi kwa miaka mingi.
Naam. Shikilia hapo, tutakuwa tunachukua muda mfupi wa mapumziko, lakini mtazamaji, hili ni swala tata zaidi na ningependa uchangie kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na katika mitandao yetu ya Facebook na Twitter unatupata at Look Up TV. Changia kwa sababu tungependa kusikia maoni yako, na pia kama una maswali tuwekee hapo, tutaweza kuyasoma. Naitwa Fiona Kenga, lakini usiende mbali, maana tutakuwa tunarudi naye George Gibore katika mjadala huu tukiongelea swala tata la mgomo wa madaktari hususan wakati huu wa COVID-19.